Asante, asante. Kuhusiana na swala la zawadi, kwanza kutakuwa kuna mshindi wa kwanza na wa pili, wote watapata zawadi, na kama kawaida tutakuwa na medals, lakini pia mshindi wa kwanza atapata kikombe na fedha taslim milioni 25, lakini pia mshindi wa pili atapata fedha taslim milioni 15. Hizo ni miongoni mwa zawadi, lakini pia tutakuwa na mchezaji bora wa tournament, tutakuwa na mfungaji bora, tutakuwa na hizo zawadi siku ya fainali pia za Fair Play Awards. Kwa hiyo zote zitakuwepo na tutazitoa pale pale uwanjani.
Sisi tunasema kwamba tumeridhika kwa sababu hakuna timu ambayo haijaonyesha uwezo ambao wako nao. Huwezi kulinganisha timu za kubwa za Tanzania bara na baadhi ya timu zetu. Kwa mfano kama Yoso Boys na Selem View ni mara yao ya kwanza kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika Kombe la Mapinduzi, lakini ni vilabu ambavyo vimesajiliwa na vilikuwa vipo katika utaratibu wa Premier League. Lakini tumeweza kuona pia timu zilivyopambana, Mlandege, KM, hata Taifa ya Jang'ombe wamecheza vizuri sana. Kwa hiyo tumeridhishwa kabisa na kiwango cha wachezaji pamoja na mashindano yalivyokwenda. Na sisi nimekuwa nasikia sikia taarifa kwamba kama vile kamati inataka kuona fainali basi inachezwa na Simba na Yanga. Atakayeshinda yeyote yule ndio atakayestahiki kucheza fainali na kombe atalibeba. Sisi huwa hatuna kukaa pembeni kuzungumza, kutengeneza mambo, hatuna kabisa. Tukumbuke Kombe la Mapinduzi Cup ni kombe ambalo linaratibiwa na kamati, lakini limebeba jina la serikali na liko chini ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kwa hiyo sisi tuliokuweko hapa tunabeba dhamana hiyo. Kwa hiyo hatutakuwa tayari kuharibu sifa na heshima ya kamati pamoja na serikali. Kwa hiyo hatutakubali hata siku moja kuweza kupika pika mambo tukampa mtu ambaye hastahiki. Anayestahiki ndo atakayecheza fainali na atakayeshinda yoyote yule ndo atakayelibeba Kombe la Mapinduzi inshallah tarehe 13. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka niongezee siku ya fainali ni kwamba ni siku ambayo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo waandishi wenzangu, maana mimi mbali ya kuwa mwenyekiti hapa, fani yangu ni mwandishi wa habari, muheshimu taratibu. Kutakuwa na watu wa system usalama ndio watakao kuwa siku hiyo wanaratibu wao. Kwa hiyo muheshimu zile taratibu ambazo mtapewa. Siku ya tarehe 12 mchana saa 10 tutafanya rehearsal ya kila kitu. Ni vyema na nyinyi mkawepo, kwa sababu mkiwa mnazunguka zunguka chini kule, huna kitambulisho, ueleweki ueleweki, ukija ukichukuliwa hatua litakuwa sio juu yetu. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba kabisa muwepo, muweze kuona na kuheshimu taratibu zote ambazo zimewekwa. Kwa wale ambao mpaka sasa hivi hawana vitambulisho, basi mfuate utaratibu wa kupita milangoni na kuandikisha majina. Na ninaomba niwaambie, mwaka huu tumewasamehe wale ambao hamna accreditation, lakini mnaelewa kwamba inapofika msimu wa Kombe la Mapinduzi mnapaswa muwe na vitambulisho, muheshimu. Mwaka unaokuja kwa yoyote atakayekuwepo, naweza nikawa mimi sipo, lakini huu mimi ni mwaka wangu wa 6 kuwemo katika kamati. Naweza nikawa sipo mimi, akaweko mtu mwingine. Nitaandika kwenye ripoti na hili nitalisisitiza, lazima muheshimu. Kuna platform nyingi. Mwaka jana nilisema kwamba nilimwambia sijui alikuwa Shaffih Dauda sijui nani yule, kwamba anaweza karatibu watu kuleta utaratibu wa majina. Mnaweza nyinyi wenyewe hapa mkatengeneza group lenu au mkatengeneza utaratibu ambao mkamchagua mmoja akawa kama ni mwakilishi wenu, anaweza kukusanya picha, majina, ili kuweza kuhakikisha kwa wale wote ambao mnakuja kwa ajili ya coverage ya Mapinduzi Cup, basi mnakuwa na kadi. Mnavyokuja hivi kienyeji yenyeji, mtu unakuja ushapanda safari, unakuja unatarajia utaingia tu hivi. Kule mainland mnafanya hivyo pia? TFF wanakuwa wanakubali hivyo? Halo, si umeenda sana kule? Basi naombeni muheshimu zile taratibu zinazowekwa, na ni muhimu sana kufuata taratibu, hasa panapokuwa sehemu ambayo baadaye inakuja viongozi kidogo wa kitaifa, wanakuwa watu wa system, wanakuwa hawapendi vitu ambavyo viko kinyume cha utaratibu. Tunaheshimu kazi zenu, tunajua mnafuata maadili, tunajua bila nyinyi mambo yote ambayo tunafanya hapa yasingesikika, yasingejulikana. Kwa kweli kuweko kwenu ni wadau muhimu sana wa sekta hii na sekta nyingine zote. Bila muhimili wa vyombo vya habari hakuna ambacho kitawafikia wananchi. Lakini jamani, tuwe mfano wa kuhakikisha tunaheshimu zile taratibu zilizowekwa, kwa sababu majukumu yetu ni makubwa sana na tunategemea.
Kwa hiyo kama kutakuwa na maswali mawili matatu, mimi na katibu wangu tutaweza kuyajibu, au kama kuna sehemu ambayo kidogo mnahitaji ufafanuzi zaidi, tufafanue kitu, basi sisi tuko kwa ajili yenu. Asanteni.